Da, aisee, wewe kama una roho ya huruma na utu kabisa kama binadamu sahihi, hakuna venye hino video inaweza ikakupita bila kusikiliza kiini cha video full of it, ambapo hapa ni mtoto ambaye ako na Mike Sonko ambaye alimchukua. Na bana, nataka tu kuelezea ni mtoto gani huyu na Mike Sonko alimpatapata vipi huyu, na ni maneno gani mazito yenye kuliza mtu ama yenye kutoa machozi mtu mzima ambayo huyu mtoto yayatamka mbele ya Mike Sonko. E bana, huyu ni mtoto ambaye alikuwa hana mzazi mmoja, alikuwa anafugwa na mzazi mmoja peke yake, wakati mama yake mzazi alikuwa amekosana na baba yake. Hivyo basi baba yake akaweza kumchukua huyu mtoto ili aweze kuishi na yeye, akawa ni mtoto ambaye anaishi na single parent ambaye ni mzazi ambaye ni baba, of which huyu baba ndo kila kitu alikuwa anamhudumia huyu mtoto wa kiume, of which alikuwa akimfanyia kila kitu ambacho mama yake wakati mwingine alikuwa anataka isipokuwa kunyonya peke yake. Of which huyu mzee alikuwa akimtayarisha mtoto wake kila siku na kumpeleka zake shule ili mtoto aweze kupata education kama watoto wengine vile. Siku moja mnamo majuzi tu juma lililopita, bana, mzazi alipokuwa yampeleka mtoto shule, maskini mzazi alikatwa ama alitobolewa ama alidungwa visu na watu ambao walikuwa kama wakora na kumuua pale pale, wakati mtoto huyu yuatizama baba yake mzazi akiuliwa akiangalia hivi hivi. Kilio chake hakikusaidia popote, na kuwepo kwake yeye kama mtoto hakiku ama haukusababisha wale wakora kutoendelea na ile kitu ambayo walikuwa ni ajenda yao wanataka kuifanya kwa huyu mzazi. Kiukweli ni uchungu ukimsikiliza huyu mtoto mbele ya Mike Sonko ambaye ameamua kumchukua na kumchukua kama mtoto wake ili awe kama mtoto wake halali, amfuge, amlishe, amvishe na ampeleke shule, ampe elimu ambayo watoto wengine kule wanaipata, kwa sababu ni mtoto ambaye kiukweli baada ya kwamba babake amechomwa kisu na kufariki papo hapo, hana mzazi yoyote yule. Sasa hapa yamwambia Mike Sonko kama baba yake mpya ya kwamba baba yangu alikatwa na kisu, alikatwa na kisu. Subhanallah, wallahi yahuzunisha, yahuzunisha na yaliza kiukweli. Kama ni binadamu ukisikia hii waweza toka na machozi. Sasa uzuri, alhamdulillah, huu Sonko Mwenyezi Mungu amwajalie na ampe tena ujasiri wa nguvu na azidi kumpa utajiri ili aendelee kuchukua watoto kama hawa wengi na wengi zaidi ambao wamekosa malezi ama wamekosa mwelekeo wa kuelekezwa na wazazi wao, kwa sababu tunamuona kwamba amemchukulia vitu vyote vya kuchezea, amemchukulia vitu vyote ambavyo vitamsaidia aende shule, na ameamua kumpeleka shule ambayo itakuwa bora, ambayo itamsaidia huyu mtoto mpaka maisha yake ya baadaye. Kiukweli ni kitu ambacho huyu mtoto sidhani kama atakuja sahau kwa maisha yake tena, lakini sisi hapa kwa KG Chipande tutazidi kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, azidi kumpa nguvu yani na kumfariji kiukweli, kwa sababu it's not an easy thing kiukweli kabisa. Na kuachia video full ya Mike Sonko akiongea na mtoto uweze kusikiliza mwanzo mwisho.
Karibisha wageni nikuletee zako.
Babangu alikatwa na kisu.
Nani babako? Alifanya nini?
Nikatwa na kisu, polisi akakuja.
Ah, pole. Pole.
Polisi.
Mungu atakulinda eh? Haya.
Unaona vile ni poa?
Unanijua mimi?
Salimia.
Nisalimie.
Sio hii ndio iko na ile gari. Sio ile gari ndogo huko.
Nisalimie basi nikubebe kidogo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
James.
James nani?
Mbui.
Eh. Uko class ngapi?
Three.
3. Ah, good boy. Good boy, karibu. Karibu sana. Haya sasa.
Zako.
Eh.
Si hata ile gari.
Ah, hata kuna zako.
Unaona ile gari ya red? Si ile gari hivi.
Nikuletee zako?
Eh.
Nikuletee zako? Wacha nikuletee zako. Acha nimletee zake.
Eh.
Hebu acha kabla nikaribishe wageni nikuletee zako.
Babangu alikatwa na kisu.
Nani babako? Alifanya nini?
Nikatwa na kisu, polisi akakuja.
Ah, pole. Pole.
Polisi.
Mungu atakulinda eh? Haya.
Yes. Si anakuletea yako.
Ngoja nimletee acha ni nakuwa Judy, nataka hizi vitu. Wapi hiyo gari? Nipatie hiyo gari. Judy kuja nisaidie. Leta hizi viatu na manguo. Leta hiyo bike. Kuja uchukue yako.
Ndio hiyo. Si nilikuwa nataka gari.
Come, come.
Aya, ndio hiyo.
Wow.
Si ndio hiyo gari ulikuwa unataka?
Hii ni gari yako. Alafu kuna bike yako, alafu hii pia ni yako. Hii pia ni yako. Hii pia ni yako. Oh? Hii pia ni yako. Mimi nitakuchunga sasa. Mimi nitakuwa nakupeleka shule sasa.
Si ndio?
Hata hii ni yako.
Hiyo chupa ni yako, si ndio?
Na hii ni yangu.
Hata hizo zako za kuandikia, hata nimekununulia vitabu.
Vitabu ziko.
Vitabu. Hizo vitabu hizo vingine. Hii pia ni yako ya kuchezea. Hii unapiga wapi vitu zako za kupiga? Alafu hii vitabu unajua kucolor? Unajua kucolor? Hii utaweka color ya yellow. Yellow ni gani? Yellow iko wapi? Hii utacolor ndani. Alafu hii ikishaisha unacolour ingine hapa.
Ndakala kesho.
Utacolor kesho.
Utakala kesho.
Hapo sasa utacolor mimi nitakwenda kupeleka shule. Sawa sawa? Hii ndio ya kucheza hivi.
Hebu cheza tusikie. Cheza tuone kama jamaa anajua kucheza.
Hey. Iko poa, si ndio?
Haya, alafu pia vitabu zingine hapa nitakufundisha kusoma. Unavaa viatu namba ngapi? Unavaa viatu namba ngapi? 27. Good.
Kama tu saizi.
27. Angalia. Hii pia ni yako.
Ndio hivi hapo viatu.
Ni yangu.
Hii ni yako. Kuna zingine kwa kusimamia kuna ziko.
Ndio hizi. Na hii.
Hii pia ni zako.
Yangu.
Alafu hii t-shirt pia ni zako.
Zako pia.
Kuna t-shirt kwa hii gari slide baridi. Kuna t-shirt zake. Ah, hii ni yako pia. Hii pia ni yako, niko na zingine. Unajua kuendesha bike?
Basi.
Yeah?
Umeona bike?
Kuja.
Bike ndio hii.
Hebu nifuate. Kuja nifuate, nifuate hapa nje. Kuja nifuate hapa nje nikufundishe kuendesha bike.
Haya.
Mahali flat usianguke.
Haya. Hebu panda kwa bike tuone. Haya, leta nikubebee hii nyingine. Ama weka hapa, weka hapa.
Hiyo sasa ni yako.
Hiyo sasa ni yako.
Unaenda nayo. Unaweka mguu mmoja hapa, na mwingine hapa.
Weka hapa.
Ah, hii sasa.
Wow.
Peleke hii ya iko speed. Eh.
Wow.
Kama ni ndogo. Ndio makubwa yake.
Eh. Umekanyaga vizuri? Mhm.
Haya, na utaendelea kusoma eh?
Haya, nikuzungushe tena.
Sawa sawa? Sema shetani ashindwe.
Hapa.
Shetani shindwa.
Shetani ashindwe.
Kabisa.
Najua kukemea.
Shetani ashindwe. Sawa sawa? Utasoma eh?
Anataka kunikata kisu.
Ah, haizi kupata kisu.
Hata kukata sawa?
Sasa mimi niko na wewe. Sawa sawa? Nitakupeleka vile vile ndio kwa nakupeleka eh? Haya.
Si ndio?
Sawa.
Eh.
Pesa yake.
Haya, anjia kufundisha kucolor. Anjia kufundisha kucolor kana yeye hapa mfundishe kucolor. Tunacheza na yeye na tulia wale pampers.
Sawa.
Kaa hapa. Piga kaa hapa uandike, kaa hapa. Sasa mimi nakupeleka shule eh? Mimi nakupeleka shule, si ndio?
Hebu niende.
Haya.
Hebu niende.
Eh. Sasa hapo sio sawa? Sasa kushikilia eh? Kushikilia bike sasa. Sasa mimi nitakuwa nakupeleka shule eh? Nikushike mkono, usianguke. Usianguke hapa. Eh? Unataka kula nini? Unataka smokie? Ah, acha tuende. Tuende kule smokie. Sawa. Smokie na nini?
Chipu.
Haya, chipo na smoky chocha tuende.
Kuna ule msemo unaosema inauma inauma, lakini itabidi uzoee, na hivi ndio hivyo inavyobidi. Ni majuto makubwa sana ukiona mtoto kwa age kama hii yapitia kitu kama hichi, ama age kama hii yafikiria kama hivi. Kiukweli wallahi, Allahu alam.